Bwana mzee wa Utopolo.
Mambo vipi kaka? Kashwari kaka.
Naona piga supu.
Bwana. La kama hizi zinapatikana huku tu kaka. Hapa la hizi bwana zinapatikana huku tu kaka.
Hii sio supu ya ng'ombe hii.
Waambie watoto wa Mudi, mimi sio wazi yake. Kwanza huyu sio ng'ombe, huyu sio mbuzi, huyu sio kondoo.
Mwanangu unazingua.
Leta sana.
Mimi naganda muda wote hapo kuna
Unaona bana? Huyu sio ng'ombe, huyu sio mbuzi, huyu sio kondoo na huyu ngamia huyu hakai Tanzania. Ndaje mkoa gani una?
Ametoka wapi huyo bwana?
Nitajie mkoa gani wanafuga ngamia? Nitajie mkoa gani? Nitajie.
Hapa Tanzania hamna.
Hamna. Huyu ngamia anapatikana kwenye majanga ya Sahara. Kule nani kule? Majangwa ya Sahara, Misri kule. Kwa hiyo sasa Misri ukiangalia kiundani, au ukiangalia kwa haraka haraka, hamna gari inaenda kule. Hamna lori la mafuta inaenda kule, hakuna lori la nyanya inaenda kule, hakuna lori la vifuta vya nazi inaenda kule. Kule zinatoka ndege. Kwa hiyo huyu ngamia, tena sio huyu, hawa ngamia wamepandishwa ndege, wameshushwa juzi pale Mwalimu Nyerere International, mtapo pale pale.
Wamepanda ndege?
Wamepanda ndege. Sasa naambia kuna twenda pale kwenye vimbinyiko Mbezi pale, twende tukaangalia kama kuna nani, kama kuna basi linaenda nani Misri kule. Wewe kwanza sehemu inaitwa jangwa la Sahara Misri. Yaani ukiuona mti Misri kule, huo mti sijui, yaani ni jangwa tupu.
Bwana tupe ladha yake kwanza. Vipi supu ya ngamia? Kuna wengi hawajawahi kuipika bwana.
Kaka, na ndio maana mimi kwanza nilipopata taarifa kwamba leo kuna supu ya ngamia, nikaona hii supu ya ngamia mimi sijawahi kuinywa. Baba ni tamu. Ngoja niwaonjeshe kwanza. Kwani tu yani ni vibaya sana. Wasije akasema oh, hili jamaa ilionga ili wasije.
Bwana hii sio ng'ombe hii.
Wewe ngamia huyu ng'ombe na mafuta kama hivi. Ng'ombe wewe ng'ombe na mafuta kama haya.
Ushawahi kupika ngamia au ndo mara ya kwanza hii?
Mimi ndo mara ya kwanza kula nyama ya ngamia, ndo mara ya kwanza kuiona nyama ya ngamia, na ndo maana sasa nilivyoona ngamia nikachunguza Tanzania hamna ngamia, nikaona nikaangalia kule Misri kule. Kwanza mavazi yao wanavalia, nikaona wanavaa misuli, nikaona sasa huyu ngamia kwanza kumchinja lazima uwe msafi. Ngamia ukitaka kumchinja lazima umsomee dua zote.
Lazima umsomee dua.
Lazima umsomee dua, alale mwenye chali kifo cha mende. Asipolala umchinji. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye amekaa kiustaarabu, na unaona unakwenda kumchinja lazima uwe msafi, umekaa kiustaarabu.
Na ndio maana ukapiga
Ndio maana nimepiga msuli kaka. Unaona msuli kaka. Unajua ndio maana nilivyo unaenda Misri kule. Misri kule wanavaa kaptula la suruali, wanavaa misuli. Na ndio maana mimi mwenyewe nikasema kumchinja huyu lazima tuvae misuli, kwenye kumla lazima uvae msuli. Na ndio maana mimi mwenyewe nikaona leo nivae ni msuli. Unaona bana? Mtu maana kwanza ukivaa msuli unaonekana ni mtu mstaarabu mwenye heshima zake kaka. Mtoto wa Mudi hawezi kuja hapa. Sasa na jezi yake nyekundu ile anakuja. Nimwambie mtoto wa Mudi, hii shughuli haiwahusu. Na mtoto wa Mudi akija hapa ataonekana ni mlafi. Anakuja hapa kufanya nini? Weko maumivu nilomjia juzi pale bado anataka kuja tena hapa.
mara tano mfululizo.
Mara tano sema mtoto anaenda shule miaka 5. Yaani mara tano mfululizo. Huyo mtoto yaani ameenda ametoka form 1 mpaka form 4.
Ameanza form 1 mpaka form 4 Yanga bingwa tu.
Mtoto wa Mudi mimi najibufuria tu, tena sio kumpiga na bufua. Yaani nimekwambia hivi, watoto wa Mudi bado ni watoto wadogo sana kwetu sisi.
Watoto wanajua ni Yanga tu.
Watoto wa Mudi sasa hivi kwangu mimi kama mwembe wa uani tu, nikitoka natikisa tu. Mtoto wa Mudi, tunajua wewe ushawahi kukuangua maembe. Maembe kaka yakiwa yameiva, utumia hata sonzo. Yaani unakamata lile limti ligogo lile, unatikisa maembe kama yote chini huko. Mtoto wa Mudi sasa hivi kama mwembe wa uani tu. Mtoto wa Mudi sasa hivi kama pombe ya ngomani, najidibulia tu sasa hivi.
Wameanza kulalamika bwana.
Wala mwambie bado hajasema hapo bado. Yaani hapo bado. Kama amini.
Wanasema Mangungu tena.
Mangungu amefanyaje? Mangungu ndo alikuwa anacheza mle. Pale wamlaumu Kimdesi, wamlaumu yule nani yule Debola, wamlaumu. Sio alikuwa anatupiga kila anasema Mpanzu. Haya Mpanzu hakuwepo pale, hakuwepo, Mpanzu hakuwepo.
Hivi Mpanzu ulimuona?
Alikuwa anazurura tu na kaptula tu ndani mna maajabu. Nilimwambia Mpanzu anatamba kwa watoto, kwa wakubwa hatambi. Wewe kuona mtoto anatamba kwa watu wazima. Mtoto mdogo anatamba kwa watoto. Wewe kumuona mtoto anatamba kwa mtu mzima?
Mtoto mdogo anatamba?
Mtoto mdogo hawezi kutamba kwa watu wazima, ila mtu mzima anatamba pande zote, anatamba ukubwani, anatamba utotoni. Yaani pande zote anatamba, lakini mtoto wa Mudi hawezi kaka.
Bwana Mashaka bado anaendelea kupiga supu bwana.
Bana, kwanza ina ladha ya tofauti, tofauti na ng'ombe, tofauti na mbuzi, tofauti na kondoo. Alafu mtoto wa Mudi, hii supu hawezi kunywa. Yaani mambo tunayaweza kama sisi kama Yanga. Lakini mtoto wa Mudi akinywa anaweza akatapika kwa sababu bado ni mshamba. Ngamia tunakunywa watu kama sisi kaka. Mtoto wa Mudi sisi tunajua sisi mabingwa kwanza tunalala kwanza. Hivi mtoto wa Mudi nilivyombufua ile juzi, ana raha gani kwanza kuja hapa? Kwanza mwenyewe haoni aibu akija na kisanda chake.
Wanasema Ahoua ndio MVP.
Hawa wa nini? Hawa wa kwenye MVP kwa nini? Kwanza niwaambie bodi ya ligi.
Wazingatie vigezo na masharti. Kwanza huyo unampa MVP. Kwanza akakutana na nani na kamfunga nani? Ili uonekane MVP uwe kama Pacome. Pacome ana perform pande zote. Pacome ana perform kwenye pande za utotoni, ana perform kwenye pande za kikubwa. Sasa yule hawa alikuwa, yaani yule Pacome unavyomwona ana perform pande za utotoni ambao ana perform hadi kwenye wakubwa. Lakini yule Hawa ana perform kwa watoto peke yake. Muulize sasa, msimu huu kwangu mimi ana assist yule nani Hawa? Hana assist, hana goli. Sasa kapata magoli wapi? Kapata assist wapi? Kapatia utotoni huko kwenye timu ambazo zipige hata chapa kwenye msimamo wa ligi. Yule Pacome ni mtu mmoja na nusu. Yule Pacome kwenye timu ya watoto wa Mode. Yaani Pacome mmoja, timu nzima na watoto wa Mode.
Ulimwona Spider-Man?
Spider lile buibui, lile shati, lile pazia. Waangalia ile penalti iliyopigwa kiufundi. Tena Pacome kutumia hata nguvu. Yaani lile shoti linaitwa daka ni kuonyeshe kazi. Yule shati lile kaka, buibui lile kaka. Angalia goli la kwanza, angalia goli la pili. Goli la kwanza limetoka kwa master ambao ni Pacome. Assist goli la pili la Mzize, assist imetoka kwa Pacome. Kwa ukiangalia sasa hii partnership sasa, Pacome anafana kabisa au MVP.
Hebu piga kwanza supu maana saizi inakauka bwana. Piga supu kidogo kwanza.
Napigilia, napiga supu kaka. Kwanza unajua mimi nakunywa kama nakunywa gaulanzi. Tunaona kijiko hiki. Ngoja, tunaona kijiko hiki. Sasa mimi kijiko nakiweka pending. Hii supu nainywa namna hii.
Ah, mzee Utopolo.
Alafu nilivyokunywa naona mpaka mafuta. Supu ina mafuta hii kaka. Mpaka mafuta kaka. Nyama ya ng'ombe haiwezi kuwa na mafuta. Watu wasije kasema oh anakunywa chai. Ngoja niwaonyeshe na jipande la nyama. Ona pande, ona. Bwana. We ngamia huyu ngamia huyu. Mtoto wa Mudi anaona gera anatamani kuja.
Wanatamani mzee Utopolo.
Watoto wa Mudi kulikuwa kuna vijora kama viwili hapa vilikuwepo, si vimeenda wapi? Sema amekimbia, anaona aibu kwa sababu hapa wametawala mabingwa. We mzurulaji umekuja kufuata nini? Na ndio maana mtoto wa Mudi ameona aibu na kisanda chake amesepa. Kaka, huyu ng'ombe huyu, hebu wewe ng'ombe huyu. Mambo haya mtoto wa Mudi hawezi kuyala mambo haya. Anapatikana kwa mabingwa tu. We ngamia kwanza aende mtu ambaye kwenye angalia mtoto wa Mudi ukitoka kujua kabisa kile ni kichwa cha mwenda wazimu. Angalia kwenye ngao ya jamii kakamata kwenye ngao ya jamii kakamata nafasi ya pili. Kwenye kombe la shirikisho kakamata nafasi ya pili. Kwenye kombe la ligi kuu kakamata nafasi ya pili. Yaani yupo kama mashine ya kusaga. Yaani eleweki. Kelele kibao kama mashine ya kusaga. Yuko wapi mtoto wa Mudi? Yuko Bunju. Baba, siku ile baada ya mpira kuisha, wamesusa mpaka medali, wamekimbia. Unaambia siku ile wamesusa mpaka medali. Baba nilivyokuja kuchungulia hivi, baba nawaona wako Bunju ndani ya dakika 10. Wako Bunju, wale watoto wanajua kukimbia wale. Watoto wale wanajua kusurvive. Yaani wala kigombea kwenye mashindano ya marathon au theater anaita sasa. Anashinda mtoto wa Mudi anakimbia. Yaani sasa hivi kila nikimchungulia, naona kunywa juisi tu za Mudi. Wakati sisi mabingwa tunakunywa supu.
Piga kwanza, piga kwanza.
Na nifikirie.
Au imeisha nyama?
Wewe nyama sijaisha. Ngoja nikuonyeshe. Wewe na kijiko kipo nakula watu wastaarabu. Labda nitoe nyama. Watu wasio akasema nakula mchuzi mtupu, nyama hii hapa. Nyama. Unaona nyama hii? Unaona nyama? Watu wasio akasema oh, lipo hotpot tupu. Hotpot limejaa nyama. Wewe unamwona, unaona. Wewe nini? Nakula nini? Nakula nini? Maana watoto wa Mudi, sija akasema labda bla bla. Tunakula nini hapa? Na nyama ya nini? Waambie nyama ya nini? Hii sio nyama ya mbuzi, kondoo wala ng'ombe. Hii nyama ya ngamia. Na ngamia katoka Misri kapanda ndege. Mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi nampa pole sana kuwa na timu mbovu, timu ambayo maskini, matajiri nani mabosi wao hawana hela. Haya mambo yanahitaji fedha. Wao wanafikiri ngamia moja milioni 12. Watoto wa Mudi anaweza mambo hayo. Ngamia moja milioni 12. Mtoto wa Mudi anaweza mambo haya. Ngamia moja milioni 12. Hapa amedondoshwa ngamia 10. Sasa piga mahesabu. Ngamia moja milioni 12. Piga mara 10 yake unapata shilingi ngapi kaka? Kama milioni 100 na ushare huko kaka. Kwa watu waambie watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi mimi sio wazi yake. Mwambie aenda akashindana na Dodoma Jiji, aenda akakutana na mfunga madishi Azam FC. Kwangu mimi mtoto wa Mudi, kwangu mimi ni mtoto mdogo sana. Kama amini mwambie kate rufaa turudiane tena kama amini. Sasa leo baada ya kunyuga mtoto wa Mudi, baada ya kumbufua, leo tunashangilia ubingwa, tunashangilia kumbufua. Na mimi nazidi kupigilia moyo, napigilia moyo. Bwana, nakula nini hapa? Nakula nini hapa? Maana alikuwa anajua labda ni uongo uongo. Sisi tuambia tutanii. Na nikwambie kitu. Sasa tukimaliza supu leo, nawaambia waandishi wa habari, siku ya Jumapili asubuhi na mapema tukutane bandarini pale.
Kuna boti kama 100 Yanga wameziagiza za kwenda Zanzibar kuchukua kombe lingine la Golden Nefo. Kwa hiyo Mavala pamoja na Ngwale tukutane Jumapili saa 3 saa 4 pale bandarini, tunamfuata Singida Black Star kwa kishindo, tunakwenda kuchukua kombe la Golden Nefo lingine, fainali ya kibabe siku ya Jumapili lingine, yani fainali kwetu sasa haijaisha, na kati mtoto wa Mudi anarudi nyumbani anapika pika. Sasa sisi wanaume tunaenda kutafuta, yani mama mtoto anarudi nyumbani anapika, mama anarudi nyumbani anapika, kidume mimi bado naendelea kukusanya makombe. Naenda kukusanya kombe la FA, nikirudi hapa nakaa kama wiki mbili, naenda kukusanya kombe la Safari Lager kwa kaka. Mtoto wa Mudi kavuna nini msimu huu? Niambie mwenyewe kavuna nini? Kavuna umbea na makelele mjini. Walikuwa wanasema tunamuogopa Mpanzu. Haya, Mpanzu yuko wapi? Mwambie Mpanzu aje ale supu. Mwambie Mpanzu aje ale supu. Na yule nani yule Hawa? Mwambie aje ale supu. Hawa kwa kina Hawa, kwa kina Mohamed, kwa kina Mudi kule supu kama inapatikanika. Acha niendelee kumwagilia.
Bana, enjoy bana, enjoy.
Hey, acha tu enjoy killing king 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 king. Bwana unaona? Unaona? Walisema tunatania. Hii sio mbuzi, sio ng'ombe, sio kondoo, ngamia. Unaona nimevaa mbuzi, waonyesha kwa unaona nimevaa msuli. Unajua ngamia ukimchinja lazima uwe mtakatifu. Lazima uvae msuli. Ngamia anatoka Misri kule kwenye mjango wa Sahara kule. Huyu hajatoka Dodoma ngamia. Ametoka Misri, amepanda ndege. Bwana mimi namwagilia moyo bwana, mimi naendelea kumwagilia moyo.
Kapige supu, kapige supu kwanza.